Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video tena nyingine hapa bwana imeweza kupostiwa ya NJ akicheza na bibi yake. NJ akicheza na bibi. Unaambiwa kwamba huyu ndo mtoto pekee ambaye hii familia inampenda kwa dhati. Lakini pia ndo mtoto pekee ambaye anapendwa kwelikweli na bibi kwa sababu ni pacha wa babake. Unaona bwana, pacha wa mtoto wake. Hapo huyu akaja akasema, nyie kwa mara ya kwanza ndo nimeona huyu mtoto anamkubali bibi yake, nimependa kwa kweli. So mwanzo alikuwa anamkataa au alikuwa tu hawaelewani katika lugha. Watu wanasema kwamba Mama Dangote hajui Kiingereza alafu mtoto anaelewa lugha moja tu ya Kiingereza. Kwa hiyo ikawa ni tabu katika swala zima la mawasiliano. Lakini sasa hivi ndio hivyo, bibi na mjukuu wanacheza, wanafurahi, wanakimbizana na nini, mambo shwari shwari. Yakaja akasema ndo bibi akimbie kama pikipiki, nimependa kwa kweli. Yakaja akasema kwamba imebidi tu nikaangalia video mara ya pili, dali la jamani. Yakaja akasema kwamba du, wewe umejua kunichekesha. Yakaja akasema wewe chizi kweli yani. Yakaja akasema kwamba du, nimecheka kwa sauti. Yakaja akasema kwamba ndo wamfiche fiche mama yake kama bangi jamani, mbona Zari Boss Lady alikuja Tanzania na akawa anajiachia kweli kweli. Tanasha anajificha ficha kama bangi kwa nini? Naona bwana, so nadhani hapendi makikikiki, hapendi kuonekana yuko pale labda na nini, you know. Kwa sababu kwamba Tanasha ana kazi zake Tanzania, Zari yeye huenda kuishi huko, alafu Diamond Platnumz ana mpenzi wake. So huyu hapa anasema Tanasha huenda yuko na kazi zake Tanzania, lakini Zari Boss Lady yeye akija basi anakuja kuishi. Yakaja akasema kwamba hataki maneno yenu Waswahili, akionekana balaa, asipoonekana pia ni balaa. Kwamba bwana Waswahili hataki maneno yao. Tanasha Donna Oketch akionekana balaa, asipoonekana balaa. Yakaja akasema kwamba jibu zuri sana, kunywa soda kwa bili yangu. Yakaja akasema arudi basi aache mtoi, tutalea. Yakaja akasema kila mtu na lifestyle yake. Anasema hivi wewe unaiga lifestyle ya mtu mwingine? Kwa sababu kwamba Bishwari na Sohana hao. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto bora akae na kina Taraji. Tanasha Donna Oketch kanampa mtoto vilalo vya friji hadi kanazubaa. So hapa anasema kwamba bora mtoto akae na kina Taraji kwa sababu Tanasha anampatia vilalo. Vilalo manake ni vile vyakula ambavyo vimelala kwenye friji. Yakaja akasema huyu mtoto bora akae na kina Taraji. Amerudia comment kwa sababu kwamba kuna watoto ni wepesi kuzoea watu aisee, kuna wengine pia wanachukua muda sana. Hilo ni jambo la kawaida tu mbona. Yakaja akasema for cameras. Yakaja akasema ila mbona kama dogo ana shape kama ya Mwijaku. Eti Mwijaku ni babake ni Tanasha Donna Oketch alizagamuana kimya kimya. Haya bwana. Kwa sababu kwamba nawapenda mno hawa watu, nafurahia sana kuwaona. Kwa sababu kwamba nendeni polepole jamani na maisha ya watu. Hata iweje bado ni wake tu. Yakaja akasema kwamba mashallah. Yakaja akasema mjukuu ni tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani mtu asikwambia isee. Kwa sababu kwamba kumbe bado tupo Madale, anasema State House. Yakaja akasema kwamba anaona ni kitambo balaa. Yakaja akasema Instagram story ya Diamond Platnumz kaposti. Kwa sababu kwamba nimeona sahihi. Kwa sababu kwamba siamini kama nilifanya biashara ya dola 200. Okay, matangazo haya. Yakaja akasema hadi raha jamani, Mama Dangote na mjukuu wake. Yakaja akasema nimependa jamani hawa watu, nawapenda mpaka nawapenda tena. Tuangalie jamani hapo videos.